Mimi kama dada yenu, mtoto wenu na rafiki yenu, na kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ninaomba nitamke hakuna makundi tena, hakuna mipasuko. Kuanzia leo tunatembea pamoja, bega kwa bega, kama familia ya CCM, kama familia ya ushindi. Shabaha yetu ni ushindi wa kishindo mwezi wa 10, lakini ushindi wa kuleta maendeleo ya wananchi wa Karatu bila kujali vyama vyao. Nimebahatika kutumia nafasi ya ubunge kupitia ubunge wa viti maalum mkoa wa Arusha. Nafasi yangu sasa imekushwa. Ninatumia uzoefu wangu kuwaunga mkono, nitatumia uzoefu wangu kuwashauri, nitatumia uzoefu wangu kuwanadi, nitatumia uzoefu wangu na rasilimali nilionayo kumkabidhi Daniel Awack aendeleze Karatu ya maendeleo. Karatu inahitaji mshikamano, Karatu inahitaji maendeleo. Makundi yote na sekta zote muhimu inahitajika, na atakayeenda kutuwakilisha na kutupigania na si mwingine ni Daniel Awack akawe mbunge wetu wa jimbo la Karatu. Mwaka 2020 nilisimama hapa katika jukwaa hili na katika majukwaa mengine nilisema msimchague Awack, mnichague mimi. Lakini leo ninatamka tunamchagua Awack na si mwingine. Siasa haihitaji uweke kwenye moyo, utakufa. Inahitaji unaweka kwenye mapafu, ukipumua mambo yamefanya nini? Na mambo yanaenda haraka haraka. Kama 20 nilisimama hapa nikasema msimchague, leo ninaomba tumchague kwa kishindo akawe mbunge wetu. Tuna imani ataenda kusimamia sekta muhimu za elimu, afya, barabara, kututengenezea fursa kwa vijana pamoja na uwezekaji. Lakini pia ataenda kukiongoza na kukusimamia chama chetu kama mgombea wetu akishirikiana na rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa nini tunasema Samia? Kwanza, historia imeandikwa. Chama cha Mapinduzi ni chama kongwe, lakini katika kipindi chote hajawahi kutokea mwanamke akagombea nafasi ya urais. Safari hii Chama cha Mapinduzi kimemleta mwanamke Daktari Samia kwa nafasi hiyo. Hakika historia imeandikwa. Kwanza, sote ni mashahidi, alipochukua nchi baada ya kifo cha rais aliyoko madarakani, hakika alidumisha amani, kwa sababu amani ndio msingi wa kila kitu. Alishika nchi wakati kukiona miradi mikubwa ya kimaendeleo. Mpaka leo anarudi tena kuomba kura. Amekamilisha miradi mikubwa na uwekezaji mkubwa katika maeneo mbalimbali katika nchi hii. Huyu mama anastahili, tunapaswa kumshukuru kwa kumpa kura za ndio ikifika Oktoba mwaka huu. Nimevutiwa na kazi kubwa zilizofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi alizozifanya kwa kipindi cha miaka 4 alipochukua uongozi wa nchi hii baada ya kifo cha rais wetu mpendwa Magufuli. Mama Samia alibeba wajibu huu kwa uadilifu mkubwa, kwa upendo mkubwa, bila kuogopa. Ameonyesha uthubutu, ametuonyesha kwa vitendo anaweza, ametuonyesha kwamba ni kiongozi bora, ni kiongozi anayefaa kutuongoza. Na sasa tunawajibika kwa kipindi kingine cha miaka 5 kumpa nafasi akaongoze tena, akatuletee maendeleo sisi wa Tanzania kwa ujumla wetu. Rais Samia ameweka historia ya kipekee, na kwa nafasi hii nimpongeze sana na kipongeze chama pia. Historia imeandikwa. Chama cha Mapinduzi ni chama kongwe, lakini kwa mara ya kwanza kimempa nafasi mwanamke Rais Samia kupeperusha bendera kwenye nafasi kubwa kabisa ya nchi hii, nafasi ya urais wa nchi ya Tanzania. Tuna wajibu wote sisi wa Tanzania, sisi kina mama, kumtafutia Rais Samia kura za ushindi ili akatuongoze kwa kipindi kingine cha miaka 5 ijayo. Rais Samia amebeba mwenge Wa ushujaa na mashujaa wa Tanzania. Rais Samia amedhihirisha wanawake wakipewa nafasi taifa linasonga mbele. Rais Samia ameonyesha kwamba wajibu aliopewa ameubeba vizuri kwa uaminifu na kwa uadilifu mkubwa. Tunaomba sote kwa pamoja tumpe kura za ndio, kura za ushindi. Alikabidhiwa miradi mikubwa ya nchi hii, ameifanikisha. Alipewa jukumu hili na tumeona kwa vitendo kabisa ameweza kufanya haya yote ambayo alipewa, na sasa anakuja mbele yenu na sisi tuko kwa niaba yake kuomba kura za ushindi, kura za kishindo, akatuongoze tena kwa kipindi cha miaka 5. CCM hoye! Oktoba, Oktoba!